Kwamba Mohamed Hussein Zimbwe, beki ya Simba, moja kati ya wachezaji tegemezi ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia moja kati ya wachezaji ambao wamecheza kwa muda mrefu ndani ya timu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kusainiwa na Young Africans. Young Africans wameweka mzigo ambao umemshawishi beki huyo kitasa kabisa wa wekundu wa Msimbazi kuweza kuichezea timu ya wananchi Young Africans. Moja kati ya watu ambao wanazo za ndani na wanapata zile taarifa za ndani kwa haraka zaidi ni huyu hapa, tuzungumze naye.
Kuna kitu kimoja wanamichezo na wanasoka wote wafahamu kwamba siku zote unaambia hivi, lisemalo lipo na kama halipo linakuja. Kwa hiyo hii ya Zimbwe Junior Shabalala, huyu beki tegemezi, beki kitasa wa timu ya Simba Sports Club, mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni green and yellow. Nipo hapa kuthibitisha kabisa kwamba 99% tayari ni mchezaji wetu wa Yanga halali. Hii moja ya kufikia 100% ni kwa ajili ya utambulisho wake pekee ndio kilichobaki, lakini ukweli kabisa kwamba Zimbwe Junior Shabalala, beki ambao wanamtegemea Simba, tumemchukua, yaani tumepita naye shwa kama kimbunga.
Kwa nini Zimbwe Young Africans?
Unaambia siku zote kizuri kinaonekana. Zimbwe Junior hakuna siofahamu kwamba Zimbwe Junior ni mchezaji mzuri sana. Kwanza ni mchezaji tegemezi wa timu ya Simba kama nilivyoeleza, pia ni mchezaji, ni beki tegemezi wa timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Mabosi wa Yanga, wanachama wa Yanga waliona na tuliona, tukasema bana, viongozi wetu, naomba mtuletee huyu, kiasi chochote ambacho nahitaji wekeni hapa. Unaona kama juzi nilizindua kampeni ya tofali letu au tofali. Ile tofali ina maana kwamba ni kuweka hela wanachama kwa ajili ya mambo kama haya. Kwa hiyo hela ipo, kwa nini tumshindwe? Waliulizwa bwana, unataka kiasi gani? Mimi nataka kiasi hichi. Mabosi wameweka hela mpaka sasa tunapozungumza kashakuja Jangwani.
Sio kama ameenda kumsajili Mohamed Hussein Zimbwe kwa sababu ya kuikomoa Simba.
Hapana, hizo zama tushapita kabisa.
Naamini ya kwamba Zimbwe atakuja kukifanya kile ambacho wananchi mnakitarajia.
Haswa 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 100% kwa sababu hakuna siofahamu uwezo wa Mohamed Hussein, hakuna siofahamu. Hata kipindi wakati anachezea Simba watu wanasema, na hata kama timu ya taifa unaona kabisa kuna kocha mmoja kwa tuacheza Taifa Stars akaachwa kuitwa yeye pamoja na Shomari Kapombe. Hebu angalia mashabiki wote ya kile walikuwa mashabiki gani? Hasa mashabiki wa Yanga. Ukiacha mashabiki wa Simba, mashabiki wa Simba walisema oh, tuna mechi kimataifa bora walivyoachwa, lakini sisi wa Yanga tukasema hapana. Ibrahim Bacca, Mohamed Hussein hao ni mabeki tegemezi wa timu ya Taifa Stars. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu ni mchezaji bora au beki bora. Kwa hiyo tunapokuja kumsajili Mohamed Hussein kuja Yanga au viongozi kumsajili kuja Yanga, sio kwa sababu ya kuikomoa Simba, hilo zama tushachana nazo. Amechukuliwa kwa sababu ya kuja kufanya makubwa, kuja kuisaidia klabu ya Yanga na kufika mbali zaidi. Na ukumbuke kwamba sasa hivi Yanga au msimu huu 2025 2026 sisi wananchi au Yanga malengo yetu sio tena ubingwa wa ndani. Huwa tuna yaani malengo yetu sisi ni kwenda kimataifa. Tumeona Mohamed Hussein ni mchezaji bora, mchezaji tegemezi na mchezaji ambaye anajituma. Haachilia mbali watu wanasema mzee mzee, hapana. Sisi tunamwona kijana.
Wanasema Yanga mnachukua wachezaji kutoka Simba wakiwa tayari umri umekwenda na wanakuja kwenu tayari, yani shughuli imeshaisha. Tumeona hiyo kwa wanakuambia Jonas Gerald Mkude, tumeona hiyo kwa Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama. Ni wachezaji ambao mliwasajili kwa mihemko mikubwa sana, lakini mliwasajili kwa mihemko yenu, lakini kwa kuikomoa Simba, lakini baadaye hawana lolote ambao walifanya katika klabu yenu. Kwa hiyo nakwambia kwamba hata kwa Mohamed Hussein mnaenda kurudia makosa, kwa sababu umri ukongwe tayari kwa Mohamed Hussein ameshatumika ndani ya Simba kwa muda mrefu. Kwa hiyo mnasajili mchezaji ambaye kwa ajili ya kuikomoa na kuwaumiza wana Simba, bali sio kwa manufaa na raha za Young Africans.
Nasema hivi, naweza kusema hicho wanachokisema ndugu mwandishi na watu ambao wanasema kwamba sisi tupo katika kuikomoa Simba katika sajili tunazofanya ambazo umetaja Clatous Chama, umetaja Riyad Mkude na leo Mohamed Hussein Zimbwe Junior kwamba tunasajili kwa mihemko au tulisajili ili kuwakomoa Simba. Hapana kitu kama hicho. Unajua nikwambie kitu kimoja. Hakuna mashabiki ambao hawana shukurani katika nchi hii. Mashabiki wa Simba ndio namba moja. Mchezaji akiwa kwao ni mzuri, akishatoka kuna timu yoyote unajua wewe, sio kuja Yanga tu, timu yoyote ile hata ya nje, hawana shukurani, hawana kumwambia bwana mchezaji wetu kwa heri. Au nakupa mfano mdogo, juzi sisi tumempa thank you Aziz Ki. Kila shabiki wa Yanga amemsupport na kumshukuru kwa mchango wake aliotuonyesha. Shabiki wa Simba hakuna mchezaji hata mmoja aliyecheza katika klabu yao wakasema asante au nini, hapana. Zidi tu Hakuna zidi tu kwamba wanaokuja kusema asante ni viongozi pekee, lakini mashabiki hakuna hata mtu mmoja ambaye anataka kumshukuru mchezaji wa Simba kutoka kwake.
Kagere Kasolo ondoka vizuri kaka.
Na hii wanasema hivyo kwa sababu inawauma. Inawauma kama nilivyosema kwamba Mohamed Hussein ni mchezaji au beki tegemezi wa klabu ya Simba kwa sasa, hakuna asiofahamu. Ndio maana sisi tulivyopita naye kama kimbunga, lazima waumie. Kwa kuumia kwao lazima waongee vitu ambavyo sivyo, na utaona siku ambayo ataagwa watampa thank you Simba kama page official ya Simba, iwe Insta, iwe Twitter, iwe YouTube. Kama utaona shabiki wa Simba hata mmoja ataweka comment yake kusema asante baba, tunakushukuru, nenda ukatafuta changamoto nyingine. Hakuna zaidi ya kolabo, watasema mzee huyo, mzee huyo, na kusema kwa tutawakomoa. Hapana, inawauma, ndio maana wanasema tunawakomoa, lakini ukweli kwamba hii itawauma sana. Na Simba sasa hivi wanaona wana mivurugano kibao, kuanzia viongozi, wachezaji, mashabiki, wanachama wao wote wamevurugana. Kuna timu Mangungu, kuna timu Mo, hawaelewi kwamba wafanye kitu gani, wafanye maamuzi ya kitu gani. Kwa hiyo hebu niambie, mchezaji mzuri mwenye malengo makubwa ya kwenda mbele abaki kufanya nini hapo? Lazima atafute timu ambayo atakuwa na furaha ndani ya moyo na atacheza mpira. Na nikwambie, nikuthibitishie, unaona kama Chama tulivyomsajili alikuwa anasuasua kupata namba ndani ya Yanga, Jabi Mkude mwenyewe alikuwa anapata kusuasua namba, lakini nakuthibitishia kwamba Mohamed Hussein Zimbwe jana akija moja kwa moja kikosi cha kwanza anaanza.
Akija moja kwa moja kikosi cha kwanza anaanza. Maneno ya mwananchi.